Mwanaharakati wa haki za binadamu amewasilisha kesi mahakamani kutaka kuzuia watu wasiojulikana kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri. Beryl Akinyi na taarifa hiyo kwa kina.
Charles Mugane ambaye pia ni wakili anataka koti izuie katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala na washauri wa kiuchumi wa Rais Ruto David Ndii na Monica Juma na pia Harriet Chiggai ambaye ana jukumu la haki za wanawake kushiriki katika baraza la mawaziri. Mwanaharakati huyu anadai kuwa washirika hawa wapya ni wageni katika baraza la mawaziri na uwepo wao unakinzana na kifungu cha 152 cha katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ambacho kinabainisha kuwa baraza la mawaziri lazima liwe na washirika 25 kwa sasa, na kuongezwa kwa washirika hawa, baraza la mawaziri la Rais William Ruto linaidhinishwa kwa jumla ya washirika 30 kukiuka kikomo kinachotakiwa kikatiba. Raia wanadhihirisha hasira kuhusiana na kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri na wageni wanaoidhinishwa na rais kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri. Uwepo wa watu hawa ambao sio washirika rasmi wa baraza la mawaziri umesababisha utata, kuibua wasiwasi kuhusu uvujaji wa kanuni za katiba.
Sasa haistahili mwanasiasa ama mtu yote aende kwa hiyo meeting. Hii ni siri yao. Unaona kwamba watu, kwa sababu ukienda pale mtu anataka allowances, hakuna maoni wanaenda kutoa.
Kwa wale wanasiasa wanne wenye sio cabinet secretary awaweke kwa mkutano, na mimi naonelea kwamba ingekuwa vizuri angeangalia tena mara ya pili, kwa sababu hiyo inaongeza gharama ya uchumi, kwa sababu wale wanapokaa kwa mkutano unapata kwamba kuna mambo ya allowance.
Huku utata kuhusiana na uwepo wa watu wasioruhusiwa katika mkutano ya baraza la mawaziri ukiendelea, swali kuhusu uadilifu wa katiba linasalia kuwa muhimu. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.